Diwani wa viti maalumu inayeishi kata hii ya Misheni. Niko hapa kwa ajili ya kushuhudia kazi muhimu kabisa inayoendelea mahali hapa, ambayo kitaalamu wanasema kazi inayoendelea leo ndio kazi muhimu kabisa ya uchanganyaji wa simenti na udongo kwa ajili ya ujenzi wa barabara yetu ya lami ambayo inatoka hapa njia panda kwenda Ipole kuelekea hospitali, la kipande kimoja kutoka hospitali kuelekea Usupilo. Kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Misheni tunafurahi, tunashukuru sana. Pekee tunaishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya na kututumikia Watanzania, wana Tabora, wana Sikonge, hususani leo wana Misheni. Tunafurahi sana. Hii barabara kimekuwa kilio cha muda mrefu sana kwa wananchi wa kata hii ya Misheni, lakini hatimaye kilio chetu kimesikika na tuendelee kuishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini asante kwa ajili ya meneja wetu wa TARURA, kijana wetu Method, kwa kweli amesikia kilio chetu na ametoa ushirikiano wa kutosha, na sasa tunaona kinachoendelea katika kata ya Misheni. Niwaombe wananchi tuendelee kuunga mkono juhudi hizi zinazoendelea katika ujenzi wa barabara yetu, lakini kubwa sana, barabara ikikamilika tuitumie kwa uaminifu, tutunze miundombinu. Tunaamini huu ni mwanzo, kitakachoendelea ni Sikonge ya leo haitakuwa Sikonge ya kesho.
Tunashuhudia uchanganyaji wa simenti katika barabara inayotengenezwa lami. Kwanza toe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi huu ambao umekuwa kero ya Misheni kwa muda mrefu sana, na tunashukuru TARURA kwa kazi wanazofanya hadi sasa ambazo zinaelekea kufanya ufanisi mzuri. Ndugu wakazi wenzangu wa Misheni, tumejengewa barabara hii ambayo tumeiomba kwa muda mrefu. Kilichofuata sasa ni utunzaji wa barabara baada ya kukamilika mradi wenyewe. Kuna mitaro ambayo imejengwa ambayo kwa kiasi fulani ambayo sisi huwa tunachangia katika uchafuzi wa mitaro hiyo. Tuitunze hii barabara, kitunze ili kiweze kudumu, kitunze ili kiweze kupendeza, na tunashukuru sana. Nimalizie kwa kusema serikali, asante sana kwa mradi huu, asante.
Wananchi wote wa kata ya Misheni wanayo furaha na wamepokea mradi huu kwa furaha kubwa, kwa sababu ilikuwa ni kiu yao kuona lami inafika kuanzia pale Kiprefu tulipoishia lami kuu ya TANROADS kwenda pale hospitali ya CDH Sikonge. Hivyo hatuna budi kusema asante, tunashukuru kwa ujio wa lami hii, maana itarahisisha hata usafirishaji wa wagonjwa kupeleka pale CDH.
Na leo tuko katika mradi wa lami ambao uko kwenye wilaya hii ya Sikonge, lakini kata ya Misheni. Barabara hii inaanzia roundabout ambako inaunga barabara ya Tabora kwenda Mpanda, lakini pia inazunguka inaipita hospitali ya Misheni, kwa maana hapo zamani ndio ilikuwa inatumika kama hospitali ya wilaya. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu kwa wakazi hawa wa Sikonge kwa ujumla, lakini pia ni muhimu kwa wakazi wa kata ya Misheni kwa maana inatoa huduma ya kuelekea kwenye hospitali ambako ndo huduma za afya. Barabara hii ina urefu wa kilomita 0.55 au mita 550 ambayo inahusisha uwekaji au uboreshaji wa barabara hii kwa kiwango cha lami, lakini pia tuna ujenzi wa mita 1000 ya mitaro ambayo itahusisha pia uwekaji wa taa takribani taa 6, na pia tumefanya uboreshaji wa karavati mbili ambazo hapo awali ilikuwa ni karavati vidogo sana, ilikuwa pipe karavati.
Kwa tumezivunja na kuweka box culvert ambazo tunaamini kwa kiwango cha maji yanayopita hapa basi hayatakuwa na changamoto ya kuziba ya mara kwa mara. Hatua tuliyofikia sasa hivi ambayo inaendelea leo ni stabilization ambayo inahusisha uchanganyaji wa cement na changarawe. Na zoezi hili limeanza toka asubuhi baada ya kukamilisha hatua zote za layer ya kwanza. Kwa hii tunategemea ni layer ambayo tunaitegemea iwe kama base sasa kwa ajili ya barabara hii. Zoezi hili tunategemea itakamilika ndani ya siku mbili, kwa maana leo na kesho, kama haitaweza kukamilika maana mpaka kesho kutwa. Wito kwa wananchi wa Sikonge na wakazi wa Misheni ni kuendelea kulinda miundombinu hii ya barabara, kwa maana ya mitaro ambayo tumeijenga. Tuna tendency kubwa sana ya kuchafua mitaro, kubomoa, kupitisha mabomba ya maji. Hii inakuwa ni changamoto kubwa sana. Tuamini kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amependelea sana wilaya ya Sikonge. Kwanza ameboresha bajeti ambayo ilikuwepo awali, na sasa tuna bajeti ambayo angalau inaweza kukidhi mahitaji ya wilaya pamoja na ukubwa wake. Lakini pia ameona umuhimu wa kufanya uboreshaji wa hii barabara ambayo ni muhimu sana kwa wakazi wa kata ya Sikonge. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutunza miundombinu hii aliyowaletea ili iweze kuwa na manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Naamini kwa usikivu wa Wanasikonge wataweza kuitunza hii miundombinu na hatimaye sasa iweze kuwa na ufanisi ambao umelengwa na Mheshimiwa Rais. Asante sana.